Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na leo bwana, tuko na issue ambayo inamhusu moja kati ya celebrity mkubwa sana kutokea hapa 255, na kiwanda cha muziki kimekuwa kikitambua mchango wake mkubwa ambao amekuwa akiuonesha kwa asilimia kubwa sana. So big issue ambayo imekuja ku happen bwana, ni baada tu ya ugomvi mkubwa ambao uliweza kutokea kati ya Zuchu na Diamond Platnumz, ambao of course uliweza kupelekea wao kuweza kuachana, haswa walipokuwepo katika uhusiano wao wa kimapenzi, kiasi cha kwamba kila mmoja akaanza kudeal na mishe zake na vitu kama hivyo. So kuna ujumbe ambao Zuchu alishawahi kusema ya kudai kwamba right now bwana anahitaji kuweza kufocus na career yake ya music, lakini pia kuweza kuhakikisha anaendelea kupigania kipaji chake kizidi kukua kwa asilimia kubwa sana. So masuala ya kimahusiano haswa na Diamond Platnumz ni kama ameyaskip hivi, na big reason ikionekana kwamba ndoto zake kubwa ambazo alikuwa nazo dhidi ya Diamond Platnumz ni kama vile amekuwa akiziskip fulani hivi, yani hazitimizi Diamond Platnumz, especially kumpatia watoto, lakini pia kuweza kumuoa kabisa, na Zuchu akawa ni mke wa kwanza kabisa kwa upande wa Diamond Platnumz. So baada tu ya Zuchu kuweza kuandika ujumbe ya kwamba ameweza kuachana na Diamond Platnumz na amekubaliana na hilo swala, basi hapo ndipo ambapo mambo mengi yakaanza kutokea, kwa sababu tumekuja kuona kwamba hii issue imekuwa very serious kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu familia kiujumla inaonekana kama vile imeweza kumtenga Zuchu, hasa familia ambayo ipo kwa upande wa Diamond Platnumz, kwa sababu tumeweza kuona siku ya jana tarehe 21 bwana, ilikuwa ni siku ya birthday ya Zuchu ambayo of course bwana ameweza kuifanya tu katika namna fulani ambayo ni classic ya kawaida sana, lakini watu ambao wamejitokeza kuweza kumsupport katika birthday yake kwa kuweza kumpost katika mitandao ya kijamii, kuweza kumuwish kwa namna moja ama nyingine, ni watu ambao ni wa kawaida, wale normal ambao wako kwenye Good People Gang. Nikimaanisha Good People Gang, hii ni gang ambayo inaongozwa na Zuchu mwenyewe, lakini kuanzia kwa Diamond Platnumz hajaweza kufanya hicho kitu, kuweza kusupport wala kuposti kuweza kumuwish Zuchu, lakini pia ukija teammates wote wa Diamond Platnumz hawajaweza kufanya hivyo. So hii inadhihirisha kwamba familia of course imeweza kumtenga Zuchu kwa namna moja nyingine, kutokana na kwamba amekubali kuweza kumwacha Diamond Platnumz. So inaonyesha dhahiri shahiri kwamba direction ya Zuchu huko anakuelekea huko mbele, basi huenda kukawa kuna ugumu mkubwa sana, kwa sababu wengi ambao wako nyuma Diamond Platnumz huenda wanahofia kufanya maamuzi ambayo of course inaweza kumkwaza Diamond Platnumz kwa namna moja nyingine, kwa sababu Diamond Platnumz ni kama ameweza kumtoa hivi kwenye list Zuchu, ndio maana tujaweza kumuona pia usiku wa Mlimani City pale ambako of course Diamond Platnumz alikuwa anaendelea kufanya kazi na kampuni ambayo anafanya nayo kazi ya Serengeti, na of course akaweza kuzungumzia vitu vingi sana pande zile, na Zuchu hakuweza kuonekana, ambao of course alikuwa ni ubavu wake na amekuaga mara nyingi anaonekana kwenye shughuli kama zile, lakini pale hakuweza kuonekana, na imekuja kudhihirika tena kwenye siku ya birthday ya Zuchu, hatujaweza kuona Diamond Platnumz akiuchukulia uzito swala hili, either kwa kuweza kumpost, kuweza kumuwish na vitu kama hivyo. So hii inatengeneza mazingira fulani hivi ya kuweza kuonesha dhahiri shahiri kwamba hii issue bwana itakuwa ni ngumu sana, hasa kwa upande wa Zuchu kwa namna moja nyingine, kwa sababu kuna nguvu fulani anakuwa anaikosa ya support kutoka kwa Diamond Platnumz na timu yake nzima ambayo of course imekuwa ikiroll up na akiweza kumwangalia Diamond Platnumz kama ni kioo kwa kiasi kikubwa sana. So hii ni moja kati ya issue ambayo imekuwa ni ngumu sana kwa upande wake na inatengeneza mazingira ambayo yatakuwa ni hard kwa asilimia kubwa sana kwa Zuchu katika ufanyaji wa kazi, kwa sababu support ya mtu kama Diamond Platnumz kwenye muziki ni kitu muhimu sana, kutokana na kwamba ana cloud kubwa, ana experience kubwa, so ana ile exposure kubwa ya kuweza kukupa madini ambayo of course akikupa yanaweza kufikisha katika level fulani hivi na kuweza kujikuta unapiga maokoto na kuweza kuishi maisha fulani ambayo yanakuwa ni ya kinyamwezi kwa asilimia kubwa sana. So changamoto kama hii ambayo of course imeweza kumkumba Zuchu inadhihirisha dhahiri shahiri kwamba kuna idadi kubwa watu ambao huenda wakaweza kuwa na kusupport, lakini ni kutokana na mtu ambaye uko naye au ambaye una roll naye. So baada tu ya kuachana na huyo mtu, huenda pia ukaweza kukosa ile support ambayo ulikuwa unaitegemea kuweza kuipata kwa hao watu, na ndio maana tunaona mpaka hivi sasa bwana kuna support fulani ambayo imeweza kupungua. Lakini kumbuka kuna video ya Antena ambayo aliweza kuitangaza kwamba ita drop up soon, lakini kwa sababu pia tumeweza kupatwa na majanga ya kitaifa, haswa lile jengo ambalo limeweza kuanguka Kariakoo pale na kuweza kudhuru watu wengi sana, basi it means lazima tuendelee kusupport shughuli za kitaifa, then mziki ndio uje kufuata baadaye, na ndio maana Zuchu ameweza kuiweka wazi swala kama hilo na kudai kwamba baada ya siku 2 basi tutaweza kuachia chupa hili la Antena ambalo of course itakuwa ni moja kati ya wimbo wa taifa kweli kweli. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe.
Our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info.